Nafasi nzuri ya kuendelea kujifunza somo letu zuri la siri ya ushindi. Kila ushindi huwa una njia yake ambayo imesababisha au imepelekea kushinda. Duniani wanasema ni nini siri yako ya mafanikio? Ni nini siri yako ya mafanikio? Hata kwe mzuri kwa neno la Mungu, baraka, mafanikio au ushindi una siri yako. Kwa hiyo tumekuwa tukiona vipengele vitatu, I mean viwili, na hiki cha leo ambacho tunakwenda kujifunza ni kipengele cha tatu. Kabla tujaendelea, tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, Mwokozi wetu, Bwana wa uzima, asante kwa ajili ya jioni njema nzuri ambayo umeitupa Bwana Yesu, imekuwa ya baraka katika maisha yetu. Asante kwa sababu neno hili ni la baraka kwa ajili ya kutuvusha na kutupeleka hatua nyingine. Na kushukuru kwa ajili ya mtoto wako, mwana wako mshindi ambaye umempa nafasi ya kujifunza jioni ya leo. Bwana wetu Yesu Kristo, umbika kwa upya kwa namna ya ushindi katika moyo wa mama huyu na baba huyu. Lisiwepo neno gumu mbele zake, ila ushindi wako ukadhihirike kwa kila mmoja mmoja. Na mkemea adui na mlaani kwa jina la Yesu. Baba, tunajiacha kwako katika jina la Yesu, amen. Somo letu jioni ya leo ni siri ya ushindi. Kipengele ambacho tunakwenda kukitazama ni mrithi na mtazamo wa utawala. Mrithi na mtazamo wa utawala. Mrithi na mtazamo wa utawala. Ili kushinda lazima uwe na mtazamo wa utawala. Ili kushinda lazima uwe na mtazamo wa utawala. Tunapozungumza utawala, tuna maana ya kumiliki. Ili kushinda lazima umiliki. Hakuna kushinda kama hakuna kumiliki. Ukisoma Biblia kuna kisa cha Daudi na Goliati au Israeli na Wafilisti. Wakati Israeli na Filisti walipokuwa katika uwanja wa mapambano, kuna jambo lilikuwa linatafutwa, nalo lilikuwa ni ushindi. Israeli walitaka kushinda na Filisti walitaka kushinda pia, lakini kusingeweza kupatikana washindi wawili, alihitajika mshindi mmoja. Kwa kila mmoja kwa upande wake utamani kuwa mshindi wa vita ile. Upande wa Filisti akatokea Goliati na upande wa Israeli akatokea Daudi. Kila mmoja akasimama kwa niaba ya taifa lake ili kuleta ushindi, na ushindi uliohitajika ni utawala kinyume, umiliki kinyume na utumwa. Israeli walitaka kuwa huru na Wafilisti walitaka kuendelea kuwatawala Israeli. Hata hivyo, ushindi wa Israeli ulipelekea taifa la Kifilisti kuwa chini ya Israeli. Kwa kila mmoja alitaka kutawala au kumiliki utawala. Kwa hiyo hatua yeyote ya ushindi huwa ni hatua ya kutawala au kumiliki.
Unatamani kutawala katika afya njema, maana yake unatamani kumiliki afya njema. Unataka kutawala katika uchumi bora, maana yake unatamani au unataka kumiliki uchumi ulio bora. Kwa hiyo ili kuwa mshindi, lazima kujenga mtazamo wa urithi wa utawala. Sasa mtazamo ni nini? Mtazamo ni fikra. Mtazamo ni maarifa inayotengeneza njia katika mwenendo wa maisha ya mtu. Mtazamo, hapana, mimi mtazamo wangu ni mwingine, mtazamo wake tofauti. Kwa huo mtazamo umejengwa na maarifa fulani. Kwetu wana wa Mungu, mtazamo wetu umejengwa katika maarifa ya neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo dira, neno la Mungu ndiyo uelekeo wa kweli ya maisha ya Mkristo au mwana wa Mungu. Kwa huo uelekeo, hiyo kweli inatupa uelekeo tunapoishi kwai, tunasema kwa tunaishi katika mtazamo huo. Kwa mtazamo wa lazima ujengwe katika kweli ya neno la Mungu. Kwa jioni ya leo tutakwenda kuiangalia kweli ya neno la Mungu kwamba itajenga mtazamo kwetu wa imani ili kufikia ushindi wetu. Kwa hiyo hakuna ushindi kama hakuna maarifa yaliyojenga mtazamo. Hakuna ushindi kama hakuna kweli ndani yako iliyojenga mtazamo wa ushindi. Kwa hiyo lazima ujengeke katika mtazamo wa ushindi, na huu mtazamo ni mtazamo wa kiutawala kwa mtu ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye huyo jina lake au tafsiri yake nzuri unamwita ni mrithi. Kwa lazima ujengwe katika mtazamo wa kwamba wewe ni mrithi, lakini ni mwana ambaye ni mrithi. Hautauona urithi kama hautajengwa katika mtazamo wa utawala. Mrithi ni mtawala, mrithi ni mtawala. Mimi na wewe ni wana wa Mungu. Mungu huyu ni baba yetu, na Mungu anazo hazina kwa ajili yetu, na hizo hazina ni kwa ajili ya watoto wake, kama ambavyo baba aweza kumrithisha mtoto wake mali ambaye alichuma kwa gharama na kwa jasho lake, kwa sababu ni mtoto wake wa damu yake yakini, au ni tashwishi wala ugumu wala uzito kumpa mali aliyokuwa nayo. Ndivyo ambavyo Mungu anafanya kwetu katika dunia hii. Hawezi kuwa na hatua chanya, hawezi kuwa na hatua chanya, hawezi kuwa na hatua chanya kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye huduma, kwenye ndoa na kila eneo la maisha yako. Hauwezi kuwa na hatua chanya kama haujajitambua kwamba unastahili hiyo hatua chanya. Lazima ujue kwamba ni mimi ninayestahili. Kama alivyo mrithi mtoto, anajua gari, anajua ndege, anajua viwanda, anajua nguo, anajua majumba ya baba yangu ni mali yangu. Lazima na wewe ujue hivi kwamba vya Mungu ni vya kwako. Kama hujajua afya ya kimungu ni ya kwako, utateseka katika magonjwa. Kama hujajua uchumi wa kimungu ni wa kwako, utateseka katika ufukara. Kama hujajua amani na furaha katika ndoa ya kimungu ni ya kwako, utateseka katika roho za matengano na faraka maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutakwenda taratibu kusoma kitabu cha Wagalatia, ile sura ya tutaanza ya 3 tutakwenda mpaka ya 4. Wagalatia 3 kuanzia mstari wa 23, twende mstari wa 26, alafu tutakwenda taratibu unielewe. Wagalatia 3:26 na kuendelea, maandiko yanasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Wagalatia 3:23 mpaka 29, mstari wa 26 anasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu. Anasema mmekuwa wana kwa imani katika Kristo Yesu. Maana yake tulizaliwa kupitia Kristo kwa Mungu. Tulizaliwa kwa mbegu isiyoharibika, yaani Kristo kwa Mungu. Anasema sisi ni wana wa Mungu kwa njia ya imani, yaani kwa kumwamini Mungu tayari umefanyika kuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Kwa mimi na wewe ni watoto wa nani? Wa Mungu. Wana unaingia ndani yako kwa imani. Unapomwamini Kristo, maana wewe ni mwana wa Mungu. Anasema maana ninyi nyote mlibatizwa katika Kristo, mmemvaa Kristo. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo, mmemvaa Kristo. Iko hivi, anachokizungumza hapa, Kristo ndiye mtawala wa maisha yetu. Ni kama vile ambavyo mtu anaweza kavaa vazi juu na mwili usionekane. Ndicho ambacho anazungumza, anasema kwamba ni nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa nani? Maana yake Kristo ndiye anayeonekana. Kama ambavyo ukimwangalia mtu unamwona mavazi yake na unaweza usione mwili wake, ndivyo ambavyo sisi tunavyoonekana mbele za Mungu, kwamba mbele juu yuko Kristo. Anasema hapana Myunani wala hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Anasema hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala mtu huru. Yaani habari za kuwa mwana wa Mungu, haijalishi wewe ni baba wa familia umeokoka, ni mwana wa Mungu, kwamba umdharau na yule ambaye ni house girl au house boy, kwamba kwa vile ambavyo unamchukulia wewe ni mtu ambaye anaweza kawa hana heshima na thamani mbele zako, lakini mbele za Mungu maadamu amemwamini Kristo ni mtu wa thamani mbele za nani? Za Kristo. Kwa ni mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo anasema habari za kuwa mwana, haijalishi ni mwanaume wala ni mwanamke, sote ni wana wa nani? Wa Mungu, na tumemvaa naye Kristo. Anasema na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu kwa imani, tumekuwa wana wa Mungu katika Kristo. Na kama ninyi ni wake Kristo, ni mali ya Kristo, ninyi mmekuwa uzao wa nani? Wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Ninyi mmekuwa uzao wa Ibrahimu kwa imani na warithi sawasawa na ahadi.
Nini Mungu alimwahidi Ibrahimu? Anamwambia kama unavyoona nyota ndivyo ambavyo itakuwa uzao wako. Anasema atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani nitamlaani. Anasema kama vile ambavyo ulivyo wingi wa mchanga wa bahari ndivyo ambavyo uzao wako utakavyokuwa. Maanake tuna baraka, tunarithi baraka au neema ya kimungu ya maongezeko katika maisha yetu kama warithi. Anasema na sisi ni warithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni warithi. Sasa kuna kitu nilikuwa na tafakari katika eneo hili. Ibrahimu anamuuliza Mungu kwa habari ya mrithi, anamwambia hivi Mungu kwamba huyu Ishmaeli ndiye atakayekuwa mrithi wa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia hapana, hapana. Anamwambia hapana, nitakupa uzao, nitakupa mtoto, huyo ndiye atakayekuwa naye. Swali la kwa nini unadai? Kwa nini? Kwa nini Ibrahimu asimrudishe mali zake nyumbani kwao? Okay, tayari ana mtoto kwa mjakazi Haji. Ibrahimu ana mtoto tayari kwa Haji, Ishmael, na ni mtoto wa kiume. Kwa nini bado Ibrahimu hamuulizi Mungu kwa habari ya mrithi? Maana yake ni muhimu na ni lazima apatikane mrithi kwa ajili ya mali ya Ibrahimu. Katika imani, katika Kristo Yesu, Mungu anawatafuta warithi ili awarithishe mambo yake, arithishe baraka zake, arithishe mali zake, arithishe ufalme wake ndani yao. Yaani Mungu anawatafuta warithi. Je, na wewe ni mmoja kati ya warithi? Maana hawezi kuwa mrithi na hawezi kupata vya urithi kama haujui wewe kwamba ni mrithi. Naomba nirudie, hawezi kuwa mrithi na hawezi kufaidi vya urithi, mali ya kurithishwa, kama haujajengeka ndani, mtazamo wako haujabadilika na kuwa katika hali ya kutawala. Yaani mimi ni mrithi, ninatawala vya baba yangu, natawala vya Mungu wangu, natawala kwa sababu wanaofaidi ni warithi. Halo, wanaofaidi ni warithi, wanaofaidi ni warithi. Mimi nikitoka hapa nikienda kwenye ukoo ambao sifahamiki, kurithi mali ya pale, hata kama ni kidogo, inakuwa ni ngumu. Sipe. Sio tu nyumbani kwetu, tena kwa nani? Kwa baba yangu. Nikifika kwa baba yangu ndo naweza kurithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu waelewa kwamba wewe ndiye mrithi ambaye Mungu amekusudia. Tayari tiketi yako ya kurithi ni kuzaliwa mara ya pili. Wewe ni mzaliwa mara ya pili, wewe ni mwana wa Mungu, wewe umemvaa Kristo, wewe sio mpita njia, sio mtumwa. Ahadi za kimungu, ahadi za baraka ni za kwako. Anza kutembea, anza kunufaika na baraka za kiurithi za kimungu katika maisha yako. Hakuna kushinda kama hujajua wewe ni mrithi. Hakuna. Lazima ujengwe mtazamo huo ndani yako kwamba wewe ni wewe, aliyekusudiwa na Mungu ni wewe, aliyekusudiwa kurithi la kimungu ni wewe. Sasa usipojua hayo, yuko anaitwa mwizi Yuko anaitwa Ibilisi, yuko anaitwa Shetani, ameiba na kuharibu ahadi, baraka za kimungu ndani ya watu na kuwafanya watu wamwone Mungu kwamba sio mwaminifu. Kumbe Mungu ni mwaminifu. Usipojua kweli, hiyo kweli haiwezi kuweka huru. Ijue kweli, kweli kuwekwe ikiweke huru. Usipoijua kweli, hakuna cha kurithi. Kwa adui ameiba, adui ameharibu, adui amepoteza ndoa nyingi, amepoteza amani nyingi, amepoteza furaha nyingi katika maisha ya wengi. Kutoka katikati yao, ondoka huko. Hivyo ambavyo nafikiria adui anavyo sio vya adui, havikutengenezwa kwa ajili ya adui, havikuletwa kwa ajili ya adui. Wewe ndo mrithi, mtawala wa hivyo ni wewe. Maandiko yanasema ufalme wa Mungu ni haki, furaha na nini na amani katika Kristo Yesu. Afu anawajibu wanafunzi, Yesu anawaambia wanafunzi kwamba ufalme wa Mungu uko ndani. Ufalme wa Mungu, anawauliza ufalme wa Mungu utakuja lini? Naamini wanafunzi wanamuuliza Bwana Yesu, ufalme wa Mungu utakuja lini? Anawaambia ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Sasa huo ufalme ni nini? Anasema ufalme ni haki, furaha na nini na amani. Je, unaiona haki katika maisha yako inatendeka? Furaha unaiona au si? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani unaiona? Vikombolewe, vinatakiwa virejeshwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko anasema walipolala adui alipanda nini? Alikuja akapanda magugu. Ukilala aidha kwa kutokujua au kwa kukaribisha dhambi katika maisha yako, utapoteza urithi wako. Halo, ukilala aidha kwa ujinga, kutokujua. Ujinga maana yake kutokosa maarifa. Ujinga sio tusi. Ujinga ni hali ya kutokukosa nini? Haujui, haujui kitu fulani katika eneo fulani, maanake wewe ni mjinga kwenye eneo hilo. Kwa hiyo aidha haufahamu, ulimkosa Mungu, maanake urithi wako utaondolewa, utaibiwa, utaibiwa. Alisema hivi, lakini nasema ya kuwa sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7 anasema hivi, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Naomba tutazame hapa. Amesema mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa vyote. Maana yake ni mrithi amekabidhiwa, maanake anastahili, amepewa haki zote za kumiliki na kutawala. Ni sawasawa sheria zetu, mirathi inapotolewa na ikawa wanaorithi ile mirathi ni watoto chini ya miaka 18, manake hiyo mali inakuwa chini ya msimamizi, si ndivyo? Unasema msimamizi wa mirathi, aidha baba yako mkubwa, baba yako mdogo. Naeleweka vizuri? Unajua kwa nini? Kwa sababu wanajua chini ya miaka 18 akili bado haijakomaa kuweza kumiliki zile mali na mambo. Na rohoni ni hivyo hivyo, ndugu zangu. Rohoni utoto maana yake ni kutokujua haki zako. Utoto maana yake bado huyajui maarifa na ahadi za Mungu kukuhusu wewe. Haujui mapenzi ya Mungu kwako wewe. Mungu anataka nini? Mungu amekuandalia nini? Ni zipi baraka zako kutoka kwa Mungu? Usipojua maana yake wewe ni mtoto. Anasema mrithi awapo mtoto hana tofauti na nani? Na mtumwa. Mtumwa maana yake ni mtu asiyerithi, mtu ambaye hana vyako, hana pa kurithi. Lakini alisema ingawa ni bwana wa vitu, maana yake ni mmiliki, lakini hautopewa kumiliki kwa sababu bado ni mtoto. Toka kwenye utoto, jengeka katika maarifa ya kimungu upate kupewa haki yako.
Na unajengeka kwa kuyapokea maarifa, mtazamo wa kiutawala, mtazamo wa kiutawala kama mrithi, ili uweze kutembea katika hizo ahadi za jengeka, jengeka, jua nini ambacho Mungu anazungumza kuhusu maisha yako. Anasema mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtu, ingawa ni bwana wa vyote, ni mmiliki wa hizo mali, lakini maadamu ni mtoto hapewi. Hautotembea kwenye afya njema kwa sababu ni mtoto kwenye eneo hilo. Mungu anasemaje kuhusu afya yako? Napataje kushinda kuwa na afya njema? Hata kama umri umeenda, ni mzee, lakini haujui kweli ya neno la Mungu, utateseka kama wanadamu wengine, utaumia kama wanadamu wengine. Anasema bali yu chini ya mawakili na watunzaji, hata wakati utakapo uliokwisha kuamriwa na Baba. Yaani mpaka utakapojengeka katika maarifa ndipo utaanza kutembea katika umiliki wa hiyo mali. Anasema kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa mwana. Tiketi ya kurithi ni kuwa mwana wa Mungu. Tumekombolewa, tuko ndani ya Kristo Yesu, lakini tunapokea kuwa mwana na kujengeka katika maarifa. Tujue, tujengwe katika mtazamo wa kutawala. Kwamba unajua, napokwenda kuomba siombi kama yani, unajua kuna yani unafanya negotiation na adui kwamba unajua adui, achilia afya yangu, aufanye negotiation na yani au hamzungumzi meza moja na adui, aidha aridhie au asiridhie. Hapana, haiko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikikuta mali ya baba yangu imeibiwa, sitaanza kumwambia mwizi, unajua hii ni ya baba yangu, nitanyang'anya, sivyo? Unachukua kwa nguvu, kwa nguvu za Mungu ndani yako unachukua, yaani lazima uchukue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unachukua, unasema no, hii ni ahadi ya nani? Ya baba yangu kwangu. Anasema tulikombolewa katika nguvu za giza ili si tufanywe kuwa wana. Mstari wa 6 anasema kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwenu aliye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana na kama u mwana, bali u mrithi kwa Mungu. Anasema na kwamba u mwana, wewe ni mrithi kwa nani? Kwa Mungu. Wewe ni mrithi. Hebu tembea na mtazamo wa utawala, viko vya kwako. Ahadi za Mungu ni kweli na zitatimia katika maisha ya watu wake, kama utajengeka katika huo mtazamo kwamba naomba si kana kwamba napiga matupu, hapana. Naomba si kana kwamba aidha shetani aridhie au asiridhie, hapana. Naomba si kana kwamba najua Mungu anaweza akanikubalia. No, tembea mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu kifua mbele kama mtoto wake, na Mungu ataachilia baraka zake kwako, ataachilia uponyaji wake kwako, ataachilia uwezesho wake kwako, ataachilia kibali chake kwako, kwa sababu mrithi ni wewe. Wewe ni mrithi wewe, au unajionaje? Unajua mimi nilipitia mateso mengi sana, kwa hiyo sijui kama Mungu kweli, Mungu kweli. Mungu hayupo hivyo, wala haangalii mateso yako. Mungu anaangalia utayari wako wa imani leo, anaangalia umejengeka, unajua haki zako, unazijua eh? Unajua haki zako, maana unaweza ukaonewa na ni haki yako, ni haki yako, lakini ukaonewa, ni haki yako, lakini ukadhulumiwa. Usitembee katika hali ya kutokujua. Jioni ya leo unajengwa kwenye mtazamo wa utawala, ili ujue wewe ni mrithi na ahadi za kimungu ni za kwako, zinakustahili.
Unastahili kulindwa na Mungu, unastahili kuinuliwa na Mungu, unastahili kurithi uzima wa milele, unastahili baraka na kibali, unastahili wewe. Kwa nenda mbele za Mungu kwa kujiamini. Jiamini. Mungu ni Baba. Mungu sio katili kama unavyofikiria kwamba ni jitu fulani hivi ni katili sana. Hapana. Unajua kinachokufunika wewe ni Kristo. Tumemvaa nani? Kristo. Na ukizungumza Kristo unazungumza upendo wa Mungu. Unazungumza Kristo unazungumza upendo wa Mungu. Usipokuwa makini utateseka, utaumia. Na moja kati ya silaha za adui huwa anakuchanganya ujione wewe kwamba umekataliwa na Mungu. Na ukishatengeneza mtazamo kwamba wewe si chochote mbele za Mungu, amekumaliza tena. Maana yake umevunja imani. Kama umevunja imani, hadi ya uwana inaondoshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtawala. Mungu ameshaachilia urithi wake mikononi mwako. Dai vyako, chukua vyako, chukua vyako kwa imani, kwa maombi, chukua vyako. Yaani unaenda kuomba, unaenda kuchukua, kama vile ambavyo uliwekesha kwa mtu, baba, naenda kuchukua mzigo wako, niliwacha. Ndivyo ambavyo naingia kwenye maombi, nachukua vyako, nachukua huduma yangu, nachukua afya yangu. Utashangaa ugonjwa ulikopotelea, hujui umepotelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kama ni wana, ninyi ni warithi kwa Mungu. Kama ni wana, ninyi ni warithi. Amesema mstari wa 7, kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, wewe si mtumwa tena, bali huu mwana. Na kama huu mwana, basi umrithi kwa Mungu. Sisi ni warithi. Usitembee shingo upande kana kwamba yani hauna mtetezi tena. Kumbe mtetezi wako yu hai. Kumbe Yesu anakuangalia tena kwa jicho la upendo, ila anakuonea huruma tu kwa sababu haujijui kama wewe ni mtawala. Hauna mtazamo, hauna maarifa kwamba wewe ni mtawala, na hakuna jambo gumu mbele zako, kwa sababu mtawala kazi yake ni kutawala. Mtawala kazi yake ni kutawala na kubadilisha chochote ambacho hakimpendezi mbele yake. Utamsubiri Mungu mpaka lini? Amini, tambua wewe ni nani, tambua Mungu anakuonaje, simamia unachokitambua, utamwona shetani anacheche. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinaondosha ni adui, vinaondosha utawala wako ni adui. Adui hataki utawala. Kwa nini? Kwa sababu ukitawala utampa Mungu utukufu, na hataki Mungu apewe utukufu. Kwa anakandamiza wewe ili Mungu asipate utukufu. Unapita kwenye namna na mwenendo fulani wa maisha, lakini moyo wako hauna, unajutia, hauna furaha na safari yako ya maisha. Unafanya jambo fulani, lakini moyo hauna furaha. Unafikiri hiyo ni furaha ya Mungu au ni huzuni? Kwa lengo la Mungu anataka wewe furaha itawale katika maisha. Sasa ukisoma kitabu cha ile Injili ya Marko 12, kuna kisa Bwana Yesu anazungumza pale. Marko ile sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza.
Alisema Marko 12:1, akaanza kusema nao kwa mifano. Mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, akazungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Hata wakati wake akatuma mtumwa kwa wale wakulima, ili apokee kwa wakulima katika matunda ya mizabibu. Wakamkamata, amini, wakamtwaa, wakampiga, wakamtoa nje, hana kitu. Akatuma tena kwao mtumwa mwingine, na huyo akamtia jeraha za kichwa, wakamfanyia jeuri. Akatuma mwingine, huyo akamuua, na wengine wengi hawa wakiwapiga na hawa wakiwaua. Basi alikuwa na mmoja bado, mwana mpendwa wake, huyo naye akamtuma kwao. Mwisho wakisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima wakasemezana, huyu ni mrithi, haya na tumuue, na urithi utakuwa wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wakulima wakasema, huyu ni mrithi, ndiye mrithi wa mali tunayoitawala, ili tuendelee kuitawala tumuue. Ndicho ambacho adui anakifanya. Hivi unavyoviona vilivyo vyema si mali ya adui, ni mali ya Mungu wako. Lakini huyo adui hataki urithi, anaua, anatesa watakatifu wengi, wana wa Mungu wengi, ili wasiweze kumiliki na kumtukuza Mungu. Akasema, wacha nimtume mwanangu, labda wewe anafanyaje, watamstahi. Anazungumza hapa ni Bwana Yesu. Bwana Yesu alipokuja ametupa kushinda na zaidi ya kushinda kwake aliye akasema imekwisha, imekwisha. Kwa hiyo tunatawala, tunakuwa warithi na kutawala kwa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu alishamaliza, alishamaliza. Kwa hiyo wewe ni kujenga mtazamo kwamba mimi ni mtawala. Halo, halo, kwamba mimi ni mtawala katika Kristo Yesu, katika Kristo Yesu mimi ni mtawala, mimi ni mtawala, maana urithi tayari uko ndani yangu. Kwa hiyo mimi ni mtawala. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10, maandiko yanasema mwivi aje ili aibe, achinje na kuharibu, bali mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Adui kazi yake anakuja anaharibu. Yeye furaha yake ni kukuharibia wewe, akuondoshe katika urithi, akuondoshe katika utawala. Usipotambua na kujengeka katika mtazamo kwamba mimi ni mtawala, haujaweza kumshinda adui, haujaweza kumshinda nani? Je, unastahili au unajua maisha yako ni bahati nasibu? Eh? Maisha yangu unajua Mungu anajua. Ah, Mungu anajua wapi? Wewe unajua nini ambacho Mungu anajua? Eh? Si watu wengi wanasema Mungu anafanyaje? Mungu alishajua. Kazi yako ni wewe. Na Mungu anataka ujue anachokijua yeye. Anachokijua ndio ndicho hichi, kwamba wewe ni mtu wa thamani, wewe ni mrithi, wewe ni mtawala, wewe ni mtawala, wewe ni mtawala. Kwa nini? Kwa sababu adui kazi yake ni kuiba ambacho sio chake. Mwizi, kwani ukisikia mwizi ameiba, maana yake ni chake? Sio chake. Wewe ni mali ya nani? Ameiba hatima za wengi, ameiba afya za wengi, ameiba uchumi wa wengi, ameiba masomo ya wengi, ameiba vitu vingi ambavyo sio vyake. Maandiko yanasema mwizi haji ila, yaani mwizi akija kazi yake ni kuiba. Mkatalie, mwambie no, hautoiba tena kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautoiba. Kazi yake ni kuiba. Mwambie mimi ni mali ya nani, na vyote nilivyo navyo ni mali ya nani. Adui, huna nafasi katika maisha yangu, nilishakombolewa, nafahamu kwamba mimi ni nani, ni mrithi. Na kwa hiyo, hey, unafikiri utakuwa salama? Ukimpetipeti shetani hautakuwa salama. Kazi yake anakutoa, halafu anakuchinja, Halafu anateketeza kabisa uwepo wako duniani. Maandiko anasema Kristo amesema alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unatambua kwamba uzima uko juu yako? Haupati uzima kama mtumaji, unaupata uzima kama mwana na mrithi wa ahadi za nani? Za Mungu. Kama mwana na mrithi wa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Alo, wangapi ni watawala? Asikuone, hata kama sasa hivi hauna kitu, wewe ni mtawala. Wewe ni mtawala. Kwa nini? Tena Mungu anakuangalia ili aachilie vitu vyake kwako. Mungu anakuangalia ili akurithishe. Ukisoma Methali sura ile ya 23, Methali 23, kitabu cha Methali, Methali 23 mstari wa 7, naomba tusome hapo kwa pamoja. Methali 23 mstari wa 7, maandiko yanasema tuliofika, anasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Waizi, aonavyo nafsini mwako, wewe unaona nini? Kushinda au kushindwa? Unaona kutawala au kutawaliwa? Unaona furaha au machozi? Si ndivyo alivyo. Naomba jioni ya leo, badilisha mtazamo wako. Uliona huzuni, uliona kutawaliwa, uliona kunyanyaswa, ondoka hapo, ona sawasawa na Mungu anavyokuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaonaje? Ukisoma kitabu cha Methali hiyo hiyo sura ya 8, sura ya 8, Methali 8, Methali 8 mstari wa 10 na soma 15 mpaka 18, afu tutasoma mstari wa 21. 15 nasema, kwa msaada wangu wafalme humiliki na wakuu wana ukuu. Kwa msaada wangu watu hutawala, wakuu hutawala. Kwa msaada tunatawala kwa neema ya nani? Wewe ni mtawala, wewe ni kwa msaada wa Mungu. Anasema tawapenda wale wanipendao na wale wanitafuta kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri hudumu hata amini hata na haki pia. Anasema utajiri na heshima viko kwangu. Kwani kwa sababu wananipenda na wananitafuta kwa bidii. Utajiri na heshima ziko kwangu, maanake nitawarithisha, nitawapa kutawala. 21 anasema niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kusijaza hazina zao. Niwarithishe mali wale wanipendao. Haujarithi vya Mungu kama mtazamo wako haujajua wewe ni mrithi. Tazama kiurithi, tazama kiutawala. Utatembea kwenye neema ya ajabu ya kimungu kwa sababu unastahili. Wewe unastahili, hata kama umechekwa, umekataliwa, umebaguliwa, walikutenga, ulikuwa ni yatima, wewe ni mrithi, wewe ni mtawala, na one day, yes, thank you.